Kitu.
Twende nalo mwanangu pale kwenye nini? Kwenye hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.
Atenene
Right.
Hii si ya kusahau.
bwana, tunapigia simu siku ya leo ni mtangazaji mwenye haiba.
Ndio. Jeff Mogire.
Ujambo,
Sina neno ndugu yangu, off kwako mzima.
Mungu anasaidia.
Ndugu yangu, tunavyoongea unajitayarisha kwa taarifa za saa 1 ama upo nyumbani?
Najiandaa kwa saa 3 siku hizi tufanye Kiswahili sana.
Saa 3. Unasema ndugu yangu upo hewani ndani ya Radio 47.
Vipi? Nashukuru sana
Bonge la radio.
kabisa.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, where we call someone alafu anatupatia tu incident moja katika maisha yake ambayo hawezi kuisahau daima dawamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
What is that one memorable thing ambayo huwezi kuisahau, my brother?
Kaka, siku moja
Naam.
tumeondoka Nairobi tunakwenda Mombasa
Ndio.
kama kawaida pale Bamburi.
Naam.
Naam.
Sasa tumeingia Bamburi tukasema tuingie Mtwapa, manake tumefika jioni jioni hivi, tule tulale.
Ehe. Ndio.
Kesho tuna shughuli kubwa sana ya kupiga na ni shughuli ambayo imelipiwa na kampuni.
Ndio.
Aya, sasa sisi tumeingia pale, jamaa wakatafuta sima, manake okay, jamaa tuliye naye mmoja ni anaitwa ni mwite Njoroge tu.
Ehe. Ndio.
Kanjoroge kafika pale akasema, "Ah, mna nini?" Tukaambia kuna wali wa nazi, kuna sema sitaki wali, nataka ugali.
Ndio.
Ambia oh, sima ipo, unataka na nini? Nataka samaki.
Naam.
Mhm.
Haya, akapewa.
Ehe.
Mimi kama kawaida nikaambia nipe biriani,
Ndio.
Naam.
sijazoea. Haya, jamaa mwingine watu ambaye ni dereva akasema mimi naomba tu chai na chapati.
Ndio.
Naam.
Sawa. Tukaletewa chai, chapati, sima, samaki nami biriani yangu.
Biriani. Naam.
Sasa yule jamaa ambaye alikuwa ni cameraman by the way. Sasa yeye akasema mimi naomba pilipili, akaletewa ile pilipili ya kukoroga.
Ndio. Ya kupika ile.
Yes,
Ndio.
akatarajia ni kwamba ni kawaida tu, akasema akaweka kidogo, akasaka dereva akamwambia hapana, pilipili ni ya kuosha tumbo, wewe usijali, hii ni
Ndio.
Mhm.
dawa. Aongeza tena, akaongeza na akaongeza, ikawa kali zaidi.
Naam.
Sasa tumekula vizuri, tumeenda kulala. Tulikuwa tunalala chumba kimoja.
Naam.
Mhm.
Ilikuwa ni huo wakati ndio Airbnb zimeanza kuingia.
Naam.
Sasa tumechukua Airbnb moja pale Mtwapa, tumetulia tu. Jamaa usiku saa 8
Mm.
nasikia tu milango pa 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 milango. Ah, okay, najua shangaa kuna nini huyu jamaa, shida shida iko wapi?
Kuna nini?
Nikachomoka pata kapita kingia chumbani mwake, nikasema acha tunitulie, tusubiri asubuhi. Asubuhi tunafaa kuamka saa 12 tuelekee kazini.
Naam.
Jamaa tukaamka tu hivi, nampata ameweka kale kastul
Naam.
hapo karibu na bafu.
Ehe.
Sasa shida iko wapi?
Amekita kambi.
Mimi siendi. Jamaa amejifunga taulo, yuko hapo tu. Sasa huyu shida iko wapi?
Anasema assignment siendi.
Siendi mara siwezi. Huyu shida iko wapi? Tumbo naendesha. Ai, ai, ai.
Da, da.
Assignment imelipiwa mamilioni ya pesa.
Na
Ehe.
Mimi kama reporter niko hapo, na yeye ni kiungo muhimu, ni cameraman.
alikuwa kiungo muhimu sana.
Heri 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 dereva ingefanyika hivyo tungechukua.
Ingebidi mchukue tuktuk, lakini cameraman mwenyewe.
Ai, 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 ilikuwa siku ndefu.
Ikawaje mwanangu?
Unasema editor anangoja uweke story.
Ah.
Sasa imefika saa 1:30 tunapigiwa simu kutoka Nairobi, hamjafika, client ana complain ako kwa site.
Eh.
Jamaa
Ehe.
Da, da.
wetu amejifunga taulo hapa, tutamsaidiaje? Sisi wenyewe
Ikawaje mwanangu? Ikawaje?
hiyo ndio siku nilijifunza kutumia kamera.
Unasema ulibidi waulize, haya, wapi record, wapi shutter speed, wapi shutter, una adjust
Eh. Adjusting.
White balance, fungua iris, funga.
kwa lens, white balancing. Ehe. Unasema ukafika ukamount tripod.
Da.
Njoroge alisalia, tulikuwa tunafaa kurejea Nairobi baada ya siku 2,
Eh.
Mm.
rejea baada ya siku 3,
Ah.
Ewe.
maanake siku 2 mfululizo aliona moto.
Unasema alikuwa anaendesha na sio Lamborghini.
Lakini mwanangu, mbona hii story unakuwa umeibadilishia Njoroge ndugu yangu? Wajua majonalisti ni wajanja sana.
Na rafiki yangu kumbe ni yeye.
Oye, mwanangu Jeff, shukrani sana kubonga nasi hapa Radio 47.
Thank you so much.
Wajua mwanangu majonalisti ati deia.
Wakora. Kumbe Ochomo na Okuku ni wao. Jamani, ukipata pengine Na hii
Ah, njoo tukulipe. Eh bwana, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.